Mwana Has Billion, I know you good. Najua kabisa uko poa na maisha mengine pia yanaendelea kama kawaida. Leo bwana, ni moja kati ya siku ambazo naweza nikasema nimekutana habari ambayo imenizingua sana, imenichanganya mno, imenifanya niweze kutafakari zaidi mara moja. Nikasema mwana Has Billion kwa sababu yuko pamoja na mimi, nitamsogezea hii taarifa kwa ukaribu na atakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia watanipa ya time ya kuweza kuangalia, je, kuna ukweli wowote kwa kile ambacho kinazungumzwa. Lakini pia na wewe kwa sababu upo hapo utaniambia kwa upande wako, je, kuna ukweli wowote wa kile ambacho kimezungumzwa? Kwa sababu yasemwayo yapo sometimes, na kama hayapo inawezekana yakawa yanakuja. Nimekutana na posti ambayo naisearch hapa, au ukisoma vizuri hapa, niko kwenye akaunti ya Ibra, Ibra Konde Gang aka Chinga. Yes, niko kwenye akaunti ya Ibra aka Chinga. Hii post bwana ilikuwa inazungumzia mziki ulivyokuwa na magepu. Ukamtaja Ibra, ukaja ukamtaja Anjella, ukaitaja Konde Gang, ukamtaja na Zuchu. Sasa kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza ni kwamba walikuwa wameandika hivi, labda nisome pia iwe rahisi, ambayo ni hii hapa. Wameandika Zuchu aizunguka Konde Gang yote kwa ukubwa extremely. Extremely nadhani sijui ndio kubwa. Mimi najua extremely ni extreme, kitu kama ambacho kimepitiliza ukubwa, yani kitu kizito ama kikubwa. Wanasema Zuchu aizunguka Konde Gang yote kwa ukubwa. I guess kwa mwana Has Billion ambaye pia amekuwa ni mfuatiliaji, nimelazimika mimi kutokubali tu kile ambacho wao wamekizungumza, ikanibidi niweze kwenda kutazama moja kwa moja, na as you see me nimekuwa kama busy hapa na kisha kwamba nasogeza kila kitu live, na nahitaji hapa niende kwenye mahesabu iwe rahisi kwa upande wako wewe na mimi kuweza kujumuika tuone je kuna ukweli. By the way, kwa kila ambacho amekizungumza walikuwa wanazungumzia upande wa Instagram, na mimi nitaanza na Ibra ambaye ndo aliyeanza mziki pamoja na Zuchu. Tuangalie je, ni kweli Zuchu ameizunguka Konde Gang nzima kwa upande wa hawa wasanii ambao ni wachanga kama yeye kwa wafuasi na vitu vingine? If that is okay, basi tuende moja kwa moja, na najua nitakuwa naambatana na mwana Has Billion ambaye amekuwa pia ni mfuasi number 1. Kwa kwanza nitaanza na hii account ya Ibra ambayo kwa hapa nahitaji kila ambacho nakifanya pia mwana Has Billion nikione. That's why I'm getting busy a little bit. Yeah. Okay. Ibra account yake nimeipata tayari. Account ya Ibra kama ambavyo nilikuwa nawaambia ina wafuasi wapatao 1.5 million, milioni 1,500,000. Sasa kwa upande wa milioni 1,500,000 mimi naingiza hapa kwenye calculator na nyie pia mtaiweka hapo kwa upande wenu. 1.5 nitakuwa natembea na M. Ibra ana wafuasi milioni 1,500,000 na huyu ndo msanii ambaye aliingia pamoja na Zuchu kwenye industry, yani walipishana kidogo sana kwenye utambulisho. Kwa hiyo kama Ibra na hiyo, lakini pia tunatambua kwamba Konde Gang haina huye tu, ina mrembo wetu The Black Angel, na mwitaga mimi sana Black Angel, miongoni mwa warembo ambao ni wapambanaji wanaosukuma gurudumu pia. Anjella pia ni miongoni mwa wadada ambao tukisema tunatoa list ya watu ambao wanafanya vizuri kiukweli, na mpaka ukiingia kwenye trending tab ya Tanzania this time mnavyoongea, Anjella ni wa moto sana, yuko pale juu kwenye top 5 ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri, yuko pale. Nakumbuka juzi siku 5 zilizopita ni kwamba Anjella aliachia wimbo na then baadaye DiamondPlatnumz akaachia wimbo. Hizi nyimbo zote zimeingia on trending tab na zimeingia kule juu kabisa. Nje ya ukubwa wa Diamond, Anjella alipata company ya Harmonize ambaye tunajua kwamba Harmonize of course sometimes watu wao wanachukia akifananishwa na DiamondPlatnumz, lakini haiondoi kweli ya kwamba Harmonize ni mpambanaji pia ambaye amekuwa akipambana. Sasa Anjella kwa akili mingi mingi akamshirikisha pia Harmonize, wakashirikiana kwenye wimbo na wakatengeneza ngoma kali Toroka official music video. Ndani mle katikati wakawa wamemshirikisha pia msanii mwingine wa Bongo Flava kwa Tanzania, na wote kwa pamoja wanapiga fresh sana. Sasa Anjella naye pia ni miongoni mwa watu ambao wana followers wapatao milioni amini 600,000. Hapa nijumlishe nayo.
plus 0.6 tunapata 2.1. Kwa hiyo ni idadi ya watu ambao wanao. Kwa upande wa Killy na Cheed wote wako chini ya 500,000. Kwa hiyo tukisema tuna sum up ni kama 1M ambayo ndo wamefanikiwa kuweza kuwa nayo, lakini pia hawajafanikisha kufikisha milioni 1. Tunafanya approximation. Kwa hiyo niki sum up Anjella, Cheed, Ibra pamoja na Killy ninapata hii hapa ambao pia nadhani na wewe unaweza kuwa unaiona ni 3.1, ambao 3.1 tunazungumzia milioni 3.1. Sasa tukija kusum up na Konde Gang ambao wana 1.5 tunapata 4.6. Kumbuka hii ambayo tulisum up ya Killy na Cheed kupata 1M, wote ukiwajumlisha hawafikishi wafuasi 600,000. Kwa hiyo ni kama nili overdo kwenye hili, lakini all in all ilikuwa ni kuhakikisha kwamba we go somewhere, unajua. Kwa hiyo ukisema unafanya sum up ya wafuasi wote wa mitandao yote ya Konde Gang ukimtoa Hamo, kwa sababu Hamo hataki kufananishwa na mtu yeyote. Konde Gang imezaliwa baada ya Hamo, Anjella amekuja baada ya Hamo, Killy amekuja baada ya Hamo, Chinga baada ya Hamo, Cheed baada ya Hamo. Ukisema hapo unapata wafuasi kama milioni 4 hivi, milioni 3.9 mpaka milioni 4.1. Sasa watu wengi huu msemo ambao wameuandika, ambao nadhani pia na wewe utakuwa umekutana nao Instagram kwa sababu umetembea sana, kwamba Zuchu aizunguka Konde Gang yote kwa ukubwa. Nadhani kwenye upande wa Instagram ndio ukubwa ambao walikuwa wanauzungumzia na walikuwa wanaweka wazi kwenye hilo jambo, kwa sababu nimesema hapo hapa. Najua unaweza kuwa unapata shida sana kuweza kuona kwa sababu ya kamera. Kuna siku moja tutakuja tutapata bonge la kamera pia. Itakuwa tunakuwa hewani kwa ukubwa. Sasa kwa upande wa hii sum up unapata 4.2 ambao ni 3.9 up to 4.2 approximately. Na nilipoenda kwa upande wa Zuchu, akaunti yake inasoma this is the internet matter ambayo iko nje ya HB. Akaunti yake inasoma 4.1 kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Au mpaka niweke hapa. Oh yeah, 4.1. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa ukubwa kwa mtandao wa Instagram, ni kweli Zuchu ni mkubwa sana, na kwa idadi ya wafuasi ambao wanao ni zaidi ya company ya Konde Gang ukimtoa boss Harmonize, kwa sababu ukisema unamweka Harmonize unaleta shida. Harmonize amemzunguka Zuchu mara moja, yani ni kama mara mbili tuseme approximately, kwa sababu Zuchu ana milioni 4.1, Harmonize ana milioni 8. So unaweza kuona kwamba Harmonize ni mkubwa sana kwa Zuchu. Zuchu ni mkubwa sana kwa Konde Gang kwa upande wa wafuasi, na huo ndo msemo ambao ulikuwa unazungumziwa. Kazi yangu mimi ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Najua mwana Has_Billion uko tayari kabisa kuendelea kuzipokea pia update ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako. Cha kufanya, asante kwa kusubscribe, kwa kubonyeza alama kikengele. And what I know ni kwamba tayari umeshakuwa ni mwanafamilia wa HBTV kwa sababu umesubscribe na ukabonyeza kikengele, unazipokea update zetu zote. Instagram HBTV_Has_Billion unatupata, lakini pia na sehemu zingine unakuwa unatupata kama kawaida. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.